Na wenzangu mnaonisaidia nanyi msimame hivyo. Baadhi yenu hamko hivyo, baadhi yenu mmeshajitia kwenye makundi huko, hamsemi, hamsemi. Wenye viti na nyie pia mmo, baadhi yenu mko huko, mko. Tunachotizama sasa ni maendeleo kwa Watanzania ya 2025, sijui mwakani mnapanga waneki na wenye viti, shauri yenu, kapangeni. Mimi nachoangalia maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo kelele za wanaopiga kelele hazinishughulishi. Mmerudia hapa mara sita sita, mama usivunjike moyo, mama usivunjike moyo, endelea. Sio moyo huu, huu sio wa gilasi. Moyo wangu mimi sio wa gilasi, ni moyo wa nyama iliyoumbwa na Mungu. Kwa hiyo nishikeni mkono, twende kwa maendeleo na Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nihimize tena kazi iendelee. Nimeweka watu nao waamini mtanisaidia kazi. Wakuu wa mikoa nimekuwekeni nikiamini kule niliko wakasimia madaraka mtakwenda kusimamia kazi, na wengine wote makatibu wakuu na mawaziri. Nimekaa nadhani huu ni mwezi wangu wa nane, sijui wa nane nadhani. Nilisema nilikuwa nawasoma nanyi mnanisoma, na siku nilofanya mageuzi ya mawaziri kidogo, nikasema hapa nimeweka koma, kazi inaendelea. Nataka niwaambie nitatoa listi mpya karibuni. Wale wote nao hisi wanaweza kwenda na mimi kwenye kazi ya maendeleo ya Watanzania nitakwenda nao, lakini wale wote nao hisi ndoto zao ni kule na wanafanya kazi kwa ajili ya kule, nitawapa nafasi waende wakajitayarishe vizuri huko nje. Wakajitayarishe vizuri huko nje, kwa sababu nikiwatuma ndani itawasumbua. Kwa bora niwape nafasi wakae nje wajitayarishe, tukutane huko mbele ya safari. Kwa ndugu zangu, lengo letu ni maendeleo kwa Watanzania, lakini maendeleo ni ngazi ya wananchi kule chini. Hatuwezi kwenda na maendeleo ngazi ya juu tukasahau wananchi kule chini. Lazima tuguse wananchi kule chini. Nilimsikia mmoja juzi hapa anasema, oh, manake tu invest kwenye elimu, manake elimu imetupwa. Nani kasema elimu imetupwa? Hiki tunachofanya ni kitu gani? Tuna invest kwenye elimu. Nadhani kwa sababu nchi imeendelea, siasa zimetulia, watu hawana cha kufanya. Kwa hiyo wanarudia vitabu vile vile, peji zile zile. Kwenye investment ya elimu tulishaliona na ndicho tunachofanya na tutaendelea kufanya. Kwa hiyo moja katika jambo linalogusa mwananchi moja kwa moja ni elimu, ambapo tumeweka fedha ya kutosha. La pili ni afya. Afya ya mwananchi ndio kipaumbele chetu, na huko tumekwenda na tunakwenda kwa kiasi kikubwa. Lakini jingine ni maji, ndio muhimu kabisa kabisa, maji. Na kwenyewe huko tumeweka fedha ya serikali, tumekopa huko nyuma, tutaendelea kukopa na tutaendelea kuinvest kwenye kuleta maji kwa wananchi. Hizo ni sekta ambazo lazima tuzifanyie kazi. Jengine ni umeme. Tunapozungumza maendeleo, umeme sasa hivi kwa mwananchi sio anasa, bali ni lazima. Na ndio maana serikali tunakopa kupeleka umeme vijijini. Tumeitengeneza UNESCO na TANESCO iweze kupeleka umeme vijijini. Tuliharibiwa katikati hapa kwa kusema kila mwananchi ataungiwa umeme kwa 27,000. Sio hivyo.
Gharama za umeme haziko hivyo. Kuna maeneo tutafanya hivyo kuwabeba wananchi wetu. Kuna maeneo lazima gharama ya umeme irudi pale pale. Waziri, umeogopa sana kusema hilo na kusaidia kulisema, nenda katekeleze.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.